3. 2 ama 3? Eh? 2A. Ah, sasa hakuna 2A na 1A. Ni 3. Sawa eh? Tuko part 3. UJUMBE wetu uinjilisti na kufanya wanafunzi. UJUMBE wetu maanake kile ambacho tunaamriwa kukisema. Maana usipojua nini unaenda kusema, shida inapatikana. Ila yako tu sawa, kuna vile nikiweka nilikuwa nimepunguza pande moja ndio ikae straight. So, alafu uinjilisti tunajifunza namna ya kujua, tujue nini maana tunafanyaje uinjilisti, na pia kufanya wanafunzi, manake hauendi tu kufanya uinjilisti alafu ufanyi wanafunzi. Unafanya uinjilisti pamoja na wanafunzi. So lengo lako ni wanafunzi. Hallelujah. Glory to God. Nakumbuka tukiacha last kuna mali niliachia nikasema munishikie hapo, na nikikuja mtanikumbusha hapo ndio tuliachia. So mnisaidie. Eh? Tuko wapi? Huh? Eh? Mtu angalia kwa nini yake, nini tuliandika cha mwisho? Eh? Eh? Sema tu, soma tu ni kitu gani cha mwisho ama verse? Eh?
Yesu alitumia masaa mingi.
Yes, ndio nataka kitu kama hicho. Ah. Uh-huh. Acha niangalia. Ni hapo tu kwenye dada amesema. Kuna kitu. Aha. Tulisoma Matthew 4:19, kuna mali akawaambia nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu, si ndio? Tulijifunza hiyo, si ndio? Alafu Matthew 26:18 iko kwa notes zako, akasema nendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie mwalimu. Hiyo tujajifunza, si ndio? Hiyo bado. Haya, kuna mali tulisema Petro alipata kusudi la kuishi ambalo lilimfanya kuona biashara yake kuwa sio kipaumbele kikubwa kusiti kuhubiri Injili. Tulisema hiyo? Eh? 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 Niko mbali mimi? Tuko mbali kwenye tuliachia. So Matthew, tulisoma Matthew 4:19 mpaka 23, si ndio? Alafu nikasema ni watu kani ambao Yesu alikuwa akiwafundisha, si ndio eh? Alafu nikasema ni watu wasioamini, si ndio? Alafu tukasema kwamba alitumia masaa mengi ili wapate kufanya nini? Kuamini, si ndio? So unatumia muda wa kutosha ili umfanye mtu, so unajua kukeusa mtu ili awe mwanafunzi wa Yesu si jambo ambalo linahitaji haraka, si ndio eh? Maana mtu anahitaji afahamu, maana watu wengi wanatishiwa.
Unaona? Yaani lengo lako, unajua unapokuwa unaenda kufanya uinjilisti ni nini lengo lako, si ndio? Maana kumbuka ni kufanya wanafunzi, si kujaza kanisa, ni kufanya wanafunzi. Maanake utumie kila ambacho, utumie njia ambayo inastahili kwa ajili ya kuleta kanisani, si ndio? Glory to God. So kuna mtu anataka yani uharakishe tu mtu. Unataka tu uharakishe tu mtu, yani lengo lako utumie ujanja ujanja tu akubali, bora akuje. Unahitaji mpe mtu muda. Mpe muda na mpe mtu nafasi ya kujitathmini pia. Haleluya. Anaelewaje hizo habari? Maana injili ndani yake ina ushawishi. Mtu anapoisikiza inaanza kumshawishi huyo mtu. Glory to God. So sio wewe ambaye unatoa ushawishi wako wa kifikra ya akili ya kibinadamu. Unatumia ushawishi wa injili. Maanake injili itamshawishi huyu mtu ili akubaliane na kila ambacho Bwana alifanya kwa ajili yake. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona kwamba Yesu anawakuta watu akina Petro anafanya uvuvi, fanya biashara yao, lakini anawafundisha neno la Mungu. Glory to God. So una right ya pia, ukipata mtu anafanya biashara uko na right ya kufanyaje? Usitafute tu wala wako kwa biashara, hata wenye wako kwa biashara unafanyaje? Unawaendea pale. Tuko pamoja? Ndio kufanya kufikisha ujumbe. Unamwendea pale, unamuomba muda kidogo, si ndio? Sasa kupa muda kidogo, kanena na yeye. Akaona kila ambacho umesema kimegusa moyo wake. Unajua anaweza kosa kuamini lakini bado akutafute. Tuko pamoja? Akutafute kwamba haya maneno ningetamani kuyasikiliza zaidi kwa sababu nimeona ni maneno ambayo yako na Mungu ndani yake. Haleluya. So anaweza akawa hajaamini lakini anahitaji muda. So anaweza akakupa muda fulani wakati mwingine, ama akwambie njoo, au akwambie chukua contact tuone vile tutapatana. Tuko pamoja? Glory to God. So injili imekusudiwa kwamba mtu anafaa fundishwe mpaka apate kuelewa ili apate kufanya machakuzi. Glory to God. Unajua mtu kama hajaelewa, wewe unatakaje afanye machakuzi? Si anafaa aelewe ndiye akubali ama akatae baada ya kuwa ameelewa. Glory to God. Unajua wakati Biblia inaongelea kwenye Petro, kama umeshaisoma mahali Biblia inasema kwamba wamerudia matapiko yao kama vile mbwa anafanya nini? Na hiyo mambo ya nguruwe sijui nini na nini, wanaoshwa wanarudi kwa uchafu. Mnaelewa? Kwa Petro. Unajua ilikuwa inaongelea kwamba hawa jamaa wamefundishwa. Wanakuwa wamefundishwa, wameelewa kila kitu, wameona ukweli, lakini hawaamini, si ndio? Wanakataa kuamini. Licha kuwa wanajua kweli, wanakataa kuyakubali, wanakataa kuamini zile habari. Hao ndio Biblia inawaita kama mbwa amerudia sijui matapiko yake na mambo kama yale. Wanakuwa wamefundishwa lakini wanakataa kweli baada kuwa wameelewa. So kuna neno la kuelewa, wanakuwa wameelimishwa, wameelewa. So hata anapokataa ni kufanya tu moyo wake kuwa mgumu, lakini si kwamba hajaelewa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tuwe watu wa utofauti. Unapopeleka injili, kusudia kwamba injili imekusudia mtu aelezewe ili apate kuelewa. Alafu mwisho wa siku afanye nini? Afanye maamuzi. Hallelujah. So usilazimishi watu. Usilazimishi watu. Mathayo 26:18. Mathayo 16:18. Mtu mmoja anaweza kutusomea?
Mathayo 16 ama 26.
Mathayo 26:18.
Mathayo 26 Mstari wa 18.
18.
Nasema hivi, akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie, mwalimu asema, majira yangu ni karibu.
Majira yangu ni karibu.
Kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu.
Kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Anasema na wanafunzi wangu, si ndio? Sasa swali nasauliza, unapokuwa unaenda kufanya uinjilisti, unaenda kutengeneza wanafunzi kwa ajili ya nani? Unapokuwa unaenda kufanya uinjilisti, unaenda kufanya wanafunzi kwa ajili ya nani? Ha? Wewe unapokuwa unaenda kufanya uinjilisti, unaenda kufanya wanafunzi kwa ajili ya nani? Wa Kristo, si ndio? Anasema Yesu anawaita wanafunzi wangu, si ndio? So Yesu anataka nini? Wanafunzi wake, si ndio? Anatafuta wanafunzi wake. Anatafutaje wanafunzi wake? Kupitia sisi kwa ajili ya kupeleka ujumbe. Glory to God. Hiyo chenye tulikuwa nataka uone hapo ni wakati ambapo tunaenda kufanya wanafunzi, ni tu wanafunzi kwa ajili ya Kristo. Waitwe wanafunzi wa Kristo. Wanafunzi wa Kristo. Wanafunzi wa Kristo. Yohana 8:31. Kidogo kwa haraka.
Yohana 1 mstari wa 31.
Yohana 8:31.
Yohana 8 mstari wa 31.
Yeah.
Basi Yesu akawaambia.
Basi Yesu akawaambia So kuna Wayahudi waliomwamini.
wale Wayahudi waliomwamini. Ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Nataka tuone neno wanafunzi. Mnakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. So wanafunzi ni wanani? Wanafunzi wa Kristo. Haleluya. Unajua wakati mwingine mhubiri anaweza akafika mahali akasahau kwamba wanafunzi ni wa Yesu. Akaanza kuwahandle kama ni wa kwake. Licha kuwa kwa njia nyingine nitawaita wanafunzi wangu, lakini nafaa nijue wanafunzi hawa wangu ni wanafunzi wa nani? Namfanyia Kristo wanafunzi. Glory to God. Hallelujah. So anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yohana 13. Aya, so hivyo unawatambua wanafunzi kwa ujumbe wao. Before tufike Yohana 13. Hivyo unawatambua wanafunzi kwa ujumbe wao. Unawatambua wanafunzi kwa ujumbe wao. Yaani kila ambacho wanafundisha hawa utajua ni wanafunzi. Utawatambua wanafunzi kwa ujumbe wanaofundisha. Utawajua wanafunzi kwa ujumbe wanaofundisha. Yohana 13:35. Yohana 13:35.
Yohana 13 mstari wa 35. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Neno upendo ninyi kwa ninyi, nikifundisha last neno somo la kuja kwake Bwana, nilizungumzia kupenda baba yako na mama, nikasema anaongelea heshima. Haleluya. Heshima itasababisha, tukiwa na heshima sisi kwa sisi, tutasababisha injili ifanye nini? Ienee. Haleluya. Lakini hebu niambie vile huwa mnaona kwenye maruninga watu wanapikana wakiwa kanisani. Wanapepa viti, wanakirushiana. Kweli mtu ambaye hachaamini anaweza kuja kuwa join? Utamshawishije ili akujoin wakati ambapo kwenyewe ndani kuna waka moto? So injili tukikaa katika upendo sisi kwa sisi, tukikaa katika heshima sisi kwa sisi, tutasababisha ufalme wa Mungu kuenea kwa upesi na kwa urahisi. Glory to God. Hallelujah. Na kuja kujifunza wakati mwingine. So alafu pia Yohana. So hapa amesema kwamba hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. So wakati ambapo tunakusanyika, tunafaa tukusanyika kwa upendo, si ndio? Tunapotoka nje tunafanyaje? Kwa upendo, si ndio? Ili watu wajue sisi tumekuwa wanafunzi wa nani? Wa Kristo. Manake tutatembea kwa heshima. Tutawapenda watu wote. Haleluya. Tutawapenda watu wote.
So unaenda kwa mtu kwa upendo. Haleluya. Ukikuja kwa mtu umekasirika je? Ha? So unaenda kwake kwa upendo, kwa furaha, si ndio eh? Ili apate kukusikiliza. Atajua kwamba ile coordination ambayo mna coordinate mkitembea, mkifanya kazi ya Mungu, atajua kwamba nyinyi mmekuwa wanafunzi, nyinyi wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Mmepepa moyo wa Kristo ndani yenu. Haleluya. Glory to God. 15:8 Yohana. 15:8 Yohana.
Na 15 mstari wa 8. Hivyo hutukuzwa Baba yangu.
Hivyo hutukuzwa Baba yangu
kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Haleluya. So jinsi tunavyozaa sana Baba anatukuzwa. Glory to God. Alafu nanyi mtakuwa nini? Mtakuwa wanafunzi. Akisema mtakuwa, kumbuka alikuwa hajaenda msalabani, si ndio eh? Sasa ukiona neno mtakuwa, elewa kwamba anaongelea mambo ya kiumbe kipya katika Kristo. Haleluya. Wale ambao watasaliwa kutokana na ufufuo wake. Maanake sasa baada ya ufufuo kuwa umefanyika, sasa hawezi ongelea kwamba mtakuwa. Sasa atasema mmekuwa. Tuko pamoja? So hizo tenses siangalia ni wakati gani anaongea mtakuwa. Maana kuna wengine wanakuja maji mpaka leo, wakisoma hapa atakwambia kwamba mkizaa matunda mtakuwa wanafunzi wa Kristo. Utakuwa lini? Sasa angalia wakati yuko mwilini na wakati ambapo wakati yuko mwilini mtakuwa. Wakati ameshaondoka mwilini, amefufuka, mmeshakuwa, si ndio? So unaangalia majira na wakati gani maneno yale yalikuwa yanaongelewa. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So ukienda kumpeleka injili kwa asiyeamini utamwambiaje? Ukiamini maneno haya utakuwa mwanafunzi wa nani? Kwa sababu bado hajaamini, si ndio? Si hajaamini. Akishaamini atakuwa, si ndio? Lakini sisi tukihubiriana tutakuwa. Sisi tumekuwa wanafunzi wake, si ndio eh? Kwa sababu tunaamini katika habari zake. Kwa hiyo mwanafunzi ni nani? Hilo ndio swali. Maana tumeona maandiko kadhaa inaongelea kuhusu mwanafunzi wangu, mwanafunzi wa Yesu Kristo. So mwanafunzi ni nani? Kwa sababu unapokuwa unaenda kufanya uinjilisti, maanake unaenda kutengeneza, unaenda na mtazamo wa kwenda kufanya wanafunzi, si ndio? So lengo letu si kuwafanya uinjilisti na kuwacha. Lengo ni kwenda kufanya, yani tunaenda kufanya uinjilisti. Yaani lengo letu tunapotoka ni kufanya wanafunzi. Na kufanya wanafunzi itabidi tufanye nini? Uinjilisti, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. So unakuwa na mtazamo gani? Mwanafunzi, maana unaenda kufanya mwanafunzi. Mwanafunzi ni nani? Mwanafunzi ni neno mathetes. Mwanafunzi ni neno mathetes, neno la Kigiriki mathetes. M A, math. Unajua neno math, hesabu? Mathetes. M A T H E T E S. Mathetes. Kama yani unaandika kama unaandika neno math, mathetes. M A T H E T not for dog, hiyo nyingine, alafu E S, mathetes. Ni kwa lugha ya Kigiriki. Maana yake ni mtu aliye katika mafunzo. Mwanafunzi ni mtu aliye katika mafunzo. So inamaanisha unapoenda kufanya uinjilisti, maana unatafuta mtu ambaye utamweka wapi? Kwenye mafunzo. Ha? Unatafuta mtu ambaye utamweka kwenye mafunzo. Mwanafunzi ni mtu aliye katika mafunzo, anajifunza. Anajifunza. Halafu ilo mathetes, mathetes, maths, mathetes. Sasa ukija kwa wacha tuseme maths, hesabu ni kama hesabu math. So math, M A T H, ni kwa kasi, inahusika na kasi ya akili. Tuko pamoja? Math, mathetes, math. So kuna kasi ya akili hapa. So hivyo mwanafunzi ni yule ambaye anajifunza ili apate kubadilisha kufikiri kwake. Tukikuja kwa neno maths, mathetes, maths, maths inahusiana na mambo ya akili. M Maths. Maths. MATH. Inahusiana na mambo ya akili. So inatuonyesha nini? Mwanafunzi ni yule ambaye anajifunza ili apate kubadilisha kufikiri kwake. Mwanafunzi ni yule ambaye anajifunza ili apate kubadilisha kufikiri kwake. So unapomleta mtu darasani ni ili apate kujifunza abadilishe nini? Kufikiri kwake. Sasa ukikutana na mtu ukaamini, unamwambia acha ulevi, wacha sigara. Baada ya kuwa umemhubiria injili ameamini, ni umweke wapi? Darasani. Kazi ya darasani kuna hilo mathetes, ni yule ambaye anajifunza. Alafu maths inahusiana mambo ya akili. Manake mwanafunzi ni yule ambaye anafanya nini? Anafundishwa ili apate kubadilisha namna anavyofanya nini. So kama alikuwa mlevi na unamfundisha, kama mtu ni mlevi na ameamini injili, njia rahisi ya kumsaidia na kufanya nini? Kumweka darasani, si ndio? Unamweka darasani kama ana tabia mbaya mbaya, tabia ambazo hata yeye asipendi mwenyewe. So ameamini injili, mweke darasani. Ukimweka darasani, kazi ya darasa ni kufanya nini? Kumsaidia namna anavyofikiri. Anza kufikiri kama nani? Kama Kristo, si ndio? Ili Kristo aumbike ndani mwake. Hallelujah. Glory to God. Sasa unaelewa kuna process. Kuna process. Kuna process. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini? Process. Si jambo la unaanza kanisa alafu unakusudia miezi mitatu limejaa mpaka limefurika. Kuna process. Unajua linaweza kujaa miezi mitatu ni shida. Lakini ni nini ambacho wanafundishwa, si ndio? Kwa sababu unaweza kuta watu 500 wamejaa kwa miezi mitatu. Lakini linapofika swala la wanafunzi wanakataa kukubali kweli. Wanatimua wote, unabaki na watatu. So lengo lako si kujaza, lengo lako ni kufanyaje? Kufanya watu ambao wanakaa, wanajifunza, wanabadilisha namna ya kufikiri ili na wao wakuwe nani? Walimu kama wewe, si ndio? Wafanye kazi ile ile ya kuwatafuta wengine na kuwaleta katika Kristo. Haleluya. Ama ya kufanya wengine kuwa wanafunzi. So inahusiana mambo ya watu kufikiri akili. So kuna neno kujifunza. Kujifunza kuna yani kujifunza ni kwa habari ya Kristo. Manake wanafunzi ambao wanajifunza, kujifunza huku ni kwa habari ya Kristo, sio biashara. Usilete watu kanisa darasani wafundishe biashara na siasa. Unawafundisha nini? Unawafunza Kristo. So kuna ujumbe mahususi, kuna ujumbe maalum ambao umetumwa kufanya, si ndio? Una mission kutoka kwa Bwana. Usianze kuambia namna kufanikiwa kwa biashara leo ndio tunajifunza. Usiende kutafuta vitabu vya biashara alafu unawaletea kanisani. Hizo wanaweza kutafuta bila wewe, si ndio? Kanisani ama wanafunzi kwenye madarasa wanajifunza kuhusu Kristo. Kwa hiyo unapokwenda nje kuhubiri, lengo lako ni kutaka watu wajifunze kuhusu Kristo. Ni kutaka watu wajifunze kuhusu Kristo. Kuna mwingine niliona ameandika kuna ibada ya mchanga takatifu, sijui kufanya nini mchanga takatifu. Yaani dunia leo itapasuka hii. Wahubiri wamekomend hapa sana, wengine wanasema huyo mtu ni kiburi, nilimuonya, nilimuadvise, hataki kusikia. Kiburi ndio kiko juu. Kuna ibada ya mchanga sijui takatifu, sijui watafanyaje. Watu wameanza tena kushika michanga, sijui wana, yaani kila kitu kinakuja tu na mbinu zake. Hatujaitwa kwa ajili ya hiyo. Umeitwa kufundisha watu kuhusu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Unapoenda nje kuhubiri, lengo lako ni kutaka watu wajifunze kuhusu Kristo, si vitu. Watu wasijifunze kuhusu vitu. Uleti watu kwenye darasa kuwafundisha kuhusu nyota, michanga na maji matakatifu. Unawaleta watu wajifunze kuhusu Kristo. Kristo aumbike mioyoni mwao. Haleluya. Usiwalete watu kwenye darasa ama unaenda nje kwa lengo la kuleta watu ili wapate miujiza, waone ishara. Ati njoo uone vile mchungaji wangu anafanya ishara na maajabu. Utakuwa uko kwenye kusudi ambalo sio la Mungu. Haleluya. Hilo sio lengo letu. Na hiyo sio njia ambayo Mungu alikusudia kwamba kanisa liweze kujazwa. Haleluya. Watu wanajaza makanisa, lakini njia wanazozitumia sio njia ambazo Mungu alikusudia wafanye. Haleluya. Glory to God. So hiyo Mungu mwenyewe atadeal na wao. Atakuja kuongea baadaye kule mbeleni. Atakuja kuongea kule mbeleni. So wewe unajifunza vizuri, kaa pale, si ndio? Na ufuatilie unachofundishwa. Mathayo 11:29. Mathayo 11:29.
Mathayo 11 mstari wa 29. Jitieni nira yangu.
Jitieni nira yangu.
Mjifunze kwangu.
Mjifunze kwangu.
Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
So watu kupata raha kwenye nafsi zao ni wakati wamejitia nira ya nani? Ni wakati wanajifunza mafundisho yanayohusu nani? Unajua mafundisho yenye unasikianga kwa mitandao wewe, hiyo ndio inatuonyesha kwenye moyo wako huko. Haleluya. Maana kuna watu humu bwana, watu wanasikizanga vitu mpaka unaweza sema my God. Unasikia tu utapike. Mkufungue macho. Mafundisho unayoyasikiliza ndio yanaweza kukusababisha ukate tamaa. Ndio yanaweza kukuonyesha kuna tu vifundisho vingine vikilibu vitoko vitoko vinaongelea hata kama watu wanakusema sijui nini, wacha kusikiza vitu vya aina hiyo. Vinakutia moyo saa hiyo hiyo, vikikufanya ujione huruma huruma. Vimejaa vingi. Kama watu hawakusalamii sijui nini, ni tu vifupi tufupi tufupi tufupi. Watu wengi wanajifariji na uto tu vitu. Watu watakusema, kwani wewe ndio wa kwanza? Ziko tu mnazijua, zimejaa TikTok.
Mtu mmoja aliwahi kusema ikiwa mtu anapenda kusifiwa, ile wakati watu wataanza kumkashifu itamsumbua. Lakini mtu ambaye hapendi sifa hata akikashifiwa itamsumbua.
Wakati mwingine vitu mnavyovisikia kwa mitandao ndio vinawafanya mtitimie moto. Mungu, bado message ya Mungu haikufanyi ujihurumie. Message ya Mungu inakufanya kujitia nguvu. Ndio sababu kuna wakati mmoja nimeshaifundisha, ukiona watu hawakutendei vile ulikuwa unatarajia, jifunze kujitia moyo mwenyewe. Wacha kungojea kuja kutiwa moyo. Amuka. Jitie nguvu katika Bwana. Mimi ni mangapi napitia? Bwana anapotuma mtu kwangu aliniambia nijifunze kujitia moyo. Nikasema nilikuwa nafikiria Bwana mwenyewe atanitia moyo vizuri. Ananiambia nijifunze kujitia moyo tena.
Zamani Daudi anasema, sijui nitasema na Kiswahili, if I had not consoled myself in the Lord. Sio kama mtu angeniconsole. If I had not consoled.
Yes. Kama we mwenyewe huwezi ukajifariji katika Bwana, unataka nani mwingine? Ni wewe mwenyewe utaamka. Hebu nikuulize, umeanguka alafu hakuna mtu wa kukutoa pale, utafanyaje? Utangojea mpaka akuje? Na ndio sababu mtoto akianguka anafanyaje? Anang'ang'ana kuamka pale licha ya kuwa amejipaka matope. Apatanga ipo mbeleni, tukisonga mbele. Uje mtu watu wanataka Mungu, but mimi Huwa nakaa chini nasema, kwani huyu Mungu hawezi tu kukuhurumia, akupembeleza, akwambie mwanangu, aki. Mungu hawezi kuja kukuletea message ili ujisikie kulia. Tuko pamoja? Mungu, unajua kuna message Matthew zinaweza kuja kwako ukafikiria Mungu ndiye ameleta na asiwe Mungu. Message zenye zinakufanya ujisikie kahuruma fulani, ujisikie kulia, ujisikie kutondokwa na machozi. Mungu anakuambia muangalie Kristo. Message yenye imepeanwa leo ni ya kutufanya tulie. Unajua shetani anaweza kukuletea messages ukajiconsole katika hizo messages, kumbe si Mungu anakupatia. Shetani anataka kukuletea tu messages. Unajua baada ya kupokea ujumbe kutoka kwa Bwana, unafaa ujue ni jitathmini uone ni hatua gani unachukua baadaye. Ukiona umepata message kutoka kwa, unasema ni Bwana ameleta na bado hakuna hatua umechukua, jiulize hiyo message ambayo italeta ushawishi ndani ya moyo wako ilitoka wapi? Hata kama ilionekana message ya kuhurumiwa. Mungu hafanyi watu, hawahurumii watu kwenye hali ambazo wanapitia ili ya kufanya ujisikie sasa, yani I'm hopeless, yani bana, yani bana. No, Mungu anakuambia jitie nguvu, simama. Haleluya. Anamwambia Ezekieli, simama kwa miguu yako. Haleluya. Hata kama mbele ni kubaya, nenda. Ni mimi nimekutuma. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So watu wanapenda kusikiliza messages ambazo ni zinawafanya wajione kwamba wana taabu. Message ambazo zinajiona, unajua message ambayo unafundishwa alafu unajiona watu wamekudharau, it's a good message. Message unasisikiza ambazo inakuonyesha vile watu wamekukataa, vile watu wanakaa mbali na wewe. That's not good message for you. Hizo zitakufanya usimame uamke. Zimejaa TikTok. Wakati unapitia tu magumu magumu ndio unaweka kusikiliza. Na tunyimbo nyimbo. Wamejivalia ngozi ya kondoo. My friend, you are not going nowhere. Hakuna mahali unaenda. Hizo nyimbo haziwezi kusaidia. Kuna post moja nilituma kuhusu songs kwa group kama mlisoma kuhusu nyimbo. Injili ndio power, not songs. Songs, watu wengi hutumia songs kwa ajili ya kujifariji. Saa ile anaweza weka kanyimbo ambacho kanyimbo kanamfariji, unasikia kulia tu machozi, baada ya hapo hiyo hali iliisha. Wakati unarudi normal, umekaa kwenye kiatu kile kile. Na kanyimbo saa ile kaliimba kalikufyatua moyo, ukanyenyekea kweli, machozi ikatondoka. Ndio sababu hatutarajii kuimba nyimbo kanisani zinazofanya watu wajisikie huruma huruma. Haleluya. Injili ikifyatuka unafundishwa usikize neno la Mungu wa imara. Si kukufanya uanze kuona hapa kwamba watu wanakutesa, maisha yamekukalia. Ulilala njaa, ukikuja anakupea tu message mzima mzima. Si message ya kukufanya hapo sasa Bwana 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 amekuhurumia. Sasa wewe toka huko. Haleluya. So wakati unapeleka uinjilisti utakutana pia na watu ambao wanapitia hali zao. Waje sasa kutumia opportunity ya hali ambayo mtu anapitia kwanza kumwambia jitie nguvu, Bwana ataonekana, Bwana ataonekana, atakubariki, atakupa kazi. Hiyo ndio umetumwa. Mhubirie habari za Kristo, mwambie katika Kristo kuna upendo. Haleluya. Kuna uwezekano hali ambazo anapitia ni kwa sababu tu hatembei kwa upendo, ni kwa sababu tu anawaona watu wengine kuwa maadui. Haleluya. Watu wanapenda hizo ndio message watu wanazipenda. Zile message ambazo zinakuja kuona watu ni maadui wako. Kikulacho ki nguoni mwako. Is it a biblical? Ukienda nje, preach Christ. Mhubiri Yesu. Haleluya. Yesu ndiye ujumbe wetu. Sema Yesu ndiye ujumbe wetu. So jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. So jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Wakati tunajifunza kwa Kristo, alipitia maisha rahisi. Alisema mnapotembea jihadharini na wanadamu kwa sababu wanadamu wana mambo yao, si ndio?
Na alisema mambo haya hayana budi kutokuwepo, yatakuwepo, si ndio? Kama hutaki kupitia, my friend, kata rufaa, uende mbinguni. Ukishachoka unafanyaje? Unakata nini ya kukata tiketi, uende ukae na Bwana. Lakini kama bado uko mwilini, hali zinakuja tofauti tofauti, majira kila aina. Haleluya! Si korona imepita tukateseka kweli? Tena mwingine tu ugonjwa utatokea tena, waweke vitu zao, msiende nje, mfunge barakoa steward. Ni maisha ya duniani, lakini ndani ya Kristo tunajitia nguvu. Haleluya! Ni kama wakati unapata unafanya kazi mzuri, my friend, hata kama umefanya 20 years, kuna siku moja utafutwa. Siku moja tu utafutwa. So jifunze wakati umefutwa utakaje? Sura itabaki hiyo, utaendelea kumtumikia Bwana. Hata maji ni kujasia chakula kwa nyumba, kuna siku moja kitaisha. So wakati kilikuwa kimejaa uliongeaje na wakati kitaisha? So ndio hapo kuna shule, jifunze kukaa kwenye hali zote vile ziko. Wewe ndio una nguvu ya kucontrol na kuongea maneno ya imani. Haleluya. Glory to God. Au unafikiria chakula kichaa kwa nyumba haitaisha siku moja? Leo utapata kazi, usherekee, ufurahie, ulipwe mshahara mzuri, kesho kazi imeisha. Si ni maisha humu duniani? Hizi hali lazima zikuwepo. Maana ndio maisha ambayo tu yako duniani sasa. Hakuna vile utapatilisha. Hata tajiri mwenye ana kila kitu, kwani huwa afiwi? Milionea huwa afiwi? Saa yeye afiwi kwa sababu ni milionea. Si hata yeye anasika kama maskini vile anasika. Ndio maisha. So jifunze kukaa katika hali zote. Unasema kwamba Bwana ameniwezesha. Haleluya. Unajitia nguvu katika Bwana. So tukijifunza katika Kristo, maisha ya Kristo, tunajifunza kila mama, Yesu ndio picha yetu. Unapoenda nje, enda na picha ya Yesu. Peleka picha ya Yesu kwa wasikilizaji wako. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unataka raha? Jifunze nani? Kristo. Angalia unachojifunza. Unajua watu wanasikiza ujumbe ambazo hiyo ujumbe utakupa furaha leo, lakini kesho ama baada ya muda kidogo huo ujumbe, furaha yenyewe imepotea. Furaha ya Kristo inadumu. Ukiendelea kujifunza Kristo, nikiendelea kutengeneza nia yako, ukirenew nia yako katika neno la Mungu, furaha ya Bwana itakaa. Utajifunza kufurahi hata wakati ambapo si wa kufurahi. Haleluya. Glory to God. Mathayo 24:32. Mathayo 24:32. Ehe.
24 mstari wa 32. Anasema basi kwa mtini jifunzeni mfano.
Basi kwa mtini jifunzeni mfano.
Tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu.
Wakati wa mavuno u karibu. Wakati wa mavuno u karibu. Hiyo ndio Mathayo 24. Hiyo Mathayo 24 inafuruka ulimwengu leo. Wakishaona hii watakuletea habari za vita hata hapa. Wataingisha humu. Ukiona vile kunaendelea Israeli vita na nini na nini, jueni kwamba wakati wa Bwana kuvuna dunia umefika. Rapture. Sasa hiyo wahubiri wanafundisha kuhusu rapture sana. Kumbuka kwamba anasema basi kwa mtini jifunzeni. Kuna kitu inaitwa jifunzeni. Tuko pamoja? Jifunzeni. Jifunzeni mfano. So tutasemaje? Huku kujifunza ni kujifunza kwa kufuata maelekezo. Mwanafunzi anajifunza kwa kufuata maelekezo.
Unajua kinachokuonyesha kama unatii ni wakati unafuata maelekezo. Sasa si tu swala la kujifunza. Kujifunza kuko pamoja na kupelekea maelekezo. Yaani kuna pamoja na maelekezo, unafuata maelekezo yanayokuwa yanatolewa. Maelekezo yanakuwepo. So mwanafunzi lazima awe tayari kufuata nini? Maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kujifunza kunafanyika kwa maelekezo, kwa maelekezo. Kwa hiyo kujifunza kunafanyika kwa maelekezo au ufafanuzi na kwa maelekezo. Yaani kuna kuwa na ufafanuzi, kujifunza kuna ufafanuzi wa neno la Bwana na kuna maelekezo. Ufafanuzi na maelekezo. Kwa hiyo kujifunza kunafanyika kwa maelekezo au ufafanuzi na kwa maelekezo. Kwa hiyo lazima uelezee na kutoa maelekezo. Lazima, ha? Nirudie, nimesema kwa hiyo kujifunza kunafanyika kwa maelekezo au naweza kusema ufafanuzi na kwa maelekezo. Ufafanuzi na maelekezo na kwa maelekezo. Kwa hiyo basi lazima uelezee na kutoa maelekezo. So kwenye kufanya wanafunzi kuna kuelezea, kuna ufafanuzi pamoja na maelekezo. Maana njia moja ya kujua kwamba wanafunzi wanatii na kufanyia kazi unachokifundisha ni wakati maelekezo inakuwa inatolewa. Haleluya. Na nguvu za Mungu hufanya kazi sana katika maelekezo. Neno kujifunza lina maana ya kufahamu. Neno kujifunza lina maana ya kufahamu. Neno kujifunza lina maana ya kufahamu. Mtu hawezi kusema amezaliwa mara ya pili kama afahamu kwamba Yesu ni Bwana. Neno kujifunza lina maana ya kufahamu. Ufahamu. So mtu hawezi kusema amezaliwa mara ya pili kama huyo mtu afahamu kwamba Yesu ni Bwana. So wewe ukisema umezaliwa mara ya pili na ufahamu kwamba Yesu ni Bwana, ulizaliwaje? So neno kujifunza lina maana ya ufahamu. Linashughulika mambo ya ufahamu. So mtu hawezi sema kwamba mimi nimezaliwa mara ya pili, lakini hana ufahamu kuhusu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana. Watu wengi waliahidiwa maisha yao yatabadilika wakija kanisani. Usitoke kwenda, usiende uinjilisti na lengo la kuita watu kwamba maisha yao yatabadilika wakija kanisani. Haki, hakuna mtu amekutuma huo ujumbe. Ndio sababu tunajifundisha habari ya uinjilisti, ni ujumbe wetu uinjilisti na kufanya wanafunzi. Mpaka ujue ni ujumbe gani ambao unapeleka nje. Watu waliahidiwa maisha yao yatabadilika wakija kanisani. Baada ya muda kuona maisha yao hayabatiliki, wakaondoka. Na hiyo imefanyika makanisa mengi. Watu wamekuja, wamejaa kwa sababu wameambiwa kwamba maisha njoo, maisha itabadilika. Kuja tu wanafanya makrusade, wanafanya mainjilisti, njoo kabisa, maisha yako yatabadilika ukija kanisani. Lakini baada ya muda wakaona maisha yao hayabadiliki, wakatimua. So hao waliokoka kweli? Si walikuja kwa sababu ya maisha kubadilika? Maisha yalipogonga mwamba wakaondoka. So watu hawa hawakuokoka. So sisi hatuendi kufanya uinjilisti kuhamasisha watu kwamba njooni maisha yatabadilika. Haleluya. Sio kazi ambayo Bwana ametutuma. Maana baada ya muda mtu akiona maisha yatabadilika vile ulivyomwahidi, atakaa fanya nini? Si atafute njia nyingine. So watu hao hawakuokoka wala hawakuwahi kuzaliwa mara ya pili.
Aliamini wokovu wa vitu na sio wokovu kwa habari ya msamaha wa dhambi. Yeye aliamini kwa wokovu wa vitu. So watu wengi wanaamini kwa wokovu wa vitu. Njoo utapona magonjwa. Njoo asima yako itaenda. Njoo upate kazi. Njoo upatilishiwe kazi. Njoo upate visa. So watu wanaamini wokovu wa vitu na sio wokovu kwa ajili ya dhambi. Sawa. Sio wokovu kwa ajili ya maisha ya umilele. So tunapokuwa tunafanya uinjilisti, lazima tujue ni habari gani ambayo tunafanya nini? Tunaeleza watu. Usijikuta unaelezea watu kuhusu wokovu wa vitu. Mwelezee watu wokovu kwa ajili ya umilele, kiumbe kipya, uzao mpya. Haleluya. Glory to God. Warumi 16:17. Warumi 16:17.
Warumi 16 mstari wa 17. Ndugu zangu nawasihi, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao.
Kuna watu ambao wanafanya fitina juu ya mafundisho mliojifunza. Au akiongelea watu walikuwa wapi? Kanisani. Sema kanisani. Si nje. Kuna kuweko na watu wanakuweko wapi? Kanisani. Wanafanya vitina. Anasema ndugu zangu na wasihi waangalieni, manake unapewa tahadhari. Anaposema angalieni, waangalieni, kuna tahadhari. Wale wafanyao vitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho niliyowafunza, mliojifunza, mkajiepusha nao. Sasa sikiza. Ndio wewe uprogress katika kasi ya huduma. Ndio wewe uinuke katika kasi ya huduma. Kuna watu unaambiwa uepukane na wao wakiwa wapi? Wacha nje kwanza. Wakiwa wapi? Si neno la Mungu linasema kuna watu unaambiwa epukana nao. Wanaleta makwazo, wanaleta vitina kinyume na kile ambacho watu walifanya nini? Walijifunza. Haleluya. Wanafanya kuleta makwazo na vitina kwa sauti ya Bwana. Manake wanachukulia mambo ya Mungu kuwa kawaida. Wanachukulia mambo ya Mungu kama Mungu ni muongo akisema hawezi timiza. Sasa kuna watu ambao unakuwa makini, sio wa kutembea na wao, sio wa kukaa na wao karibu. Unaweza msalamia lakini msifanye urafiki na msifanye mazungumzo zaidi unless muongelee kitu kingine, si ndio? Lakini akianza kuongelea kuhusu habari za huduma kinyume na ulivyojifunza, namwambia hapo usiende hapo, niache tu na amani yangu. Akija kwa mwingine, we niache na amani yangu. Huyo mtu atakaa chini, aanze kujitathmini, alafu ajue kwamba anachofanya ni vibaya. Haleluya. Usiembrace na kumkumbatia mtu ambaye anaongea kinyume na habari za imani. Mimi si kama mnanipata kabisa. Mtu ambaye hawezi akakutia moyo kuendelea, mtu ambaye anaongea wewe kutitimia, mtu ambaye hakupi tumaini, hakupi shauku ya kuendelea. Hao ndio Biblia inasema kaa mbali na wao. Amesema wafanya adui, lakini amesema jiepushe na wao. So watu kama unaweka mipaka. Kuna mahali ambapo atafika na unamwambia hapa usicross kupita hapa. Tuko pamoja? Si unataka kuprogress? Lazima umtii neno la Bwana. So waangalieni, manake kuna hatari tunapewa kwamba kuwa makini. Kuwa makini. Naona vile unatembea kwenye uzi, kwenye kamba, usianguke. Kuwa makini usiteleze. Kuwa makini usianguke. Kuwa makini na watu wa aina hiyo. Yaani unaambiwa uwe makini. Unajua kuwa makini? Kuna watu mkiambatana na wao unaona mtu ameanza kurudi nyuma. Kuna watu mkiambatana na wao unaanza kumuona tabia fulani imemwingia ambayo hakuwa nayo. Kuna watu ukiambatana na wao ulikuwa unakuja ibada mapema unaanza kuchelewa. Ulikuwa unaandika notes sasa uandiki kwa sababu ya Watu unaoambatana na wao. Tuko kanisani eh? Ama ni shindano kali hii? Hii inaponya tu. Natoka hapo umepona. Haleluya. Kuwa makini na watu kama hao. Mtu ambaye hawezi kupa tumaini la kutuma, tumaini la kusonga, kaa naye kwa akili mingi. Ha? Je, kuna watu kazi yao ni kuongelea wengine kanisani, ni kuongelea huduma za wengine, eh? Ni kuongelea mambo ya huduma. Na anapoongelea haongelei kwa namna ya kwamba ya kuendelea, anaongelea kwa namna ya kutoendelea. Haleluya. Glory to God. So neno la Bwana ni nzuri. Wakorintho wa kwanza 4:16. Wakorintho wa kwanza 4:16.
Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 16.
Ehe.
Nasema basi nawasihi mnifuate mimi.
Nani huyo anasema? Nani huyo anasema? Unajua, sikizeni kwa makini. Jifunze kumfuata mchungaji. Haleluya. Usitafute watu humu kanisani wenye unafuata. Maana unajua mtu mwingine anaweza toka church. Ama na kama ulikuwa unamfuata, mnatoka wote, si ndio eh? Yesu aliambiacha wanafunzi wale, kuna wale walimwacha, si ndio? Akauliza kina Petro, hata nyinyi mnataka kuniacha? Sitaki uwe makini, kuwa na focus. Kuna watu usiweke macho kwao, maana siku zote watakufeli, watakufanya moto ulio ndani yako usimike. Unataka kumtumikia Mungu, una kusudi la Mungu naliona kwenye maisha yako. Mtazame kiongozi, wacha kuweka macho kwa kila mtu. Glory to God. Hallelujah. Ili upate kufanikiwa katika maisha. Unajua mchungaji si rahisi akate tamaa, aache huduma. Hallelujah. Hata akibaki peke yake, yeye ataendelea tu. Lakini ujue mtu mwingine, maana Paulo hapa anasema nifuateni nani? Hakusema fuateni Apollo, Obolo, anaitwa Apollo. Fuateni akina Kefa. Kama hao ni wanafunzi wa Paulo, mfuate nani? Mtazameni Paulo. Kumfuata Paulo ni kumfuata Kristo. Tuko pamoja? Sasa nafikiria leo tumepata kaufunuo kadogo. Si kila mtu utaruhusiwa kufuata watu kanisani. Mfuate mchungaji. Mchungaji anamfuata Kristo. Kumfuata mchungaji wako ni kumfuata Kristo. Hallelujah. Glory to God. Na utafanikiwa. Maana ni rahisi sana kukutana na watu humu ndani wanakuambia wewe. Wewe. Yesu anatuambia tule mwili na tunywe damu, my friend. Na ndio sababu wakati Petro hajaimarika, Yesu alipokufa, jamaa wakarudi kufua samaki, si ndio eh? Wakati wanafua samaki, si alifuatwa na wengine? Hao watu walikuwa wakuwa na focus. So hiyo itaeleweka kwa sababu Petro walikuwa hawajaamini Injili, si ndio eh? Maana baada ya kuwa sasa Petro ameamini Injili, uliona akirudi nyuma? Hakurudi nyuma. Alikuwa na focus. Alimtazama Kristo aliyemuita. Mwaka ni unaelewa? Wacha kufuata kila mtu kanisani. Maana mtu mwingine anaweza kata tamaa asikuja kanisani. So asipokuja na wewe ukuji. Akilala wewe umelala. Akikosa kuja mkesha wewe ukuji. Akichelewa ibada na wewe unachelewa. My friend, utaulizwa tu peke yako mbele za Bwana. Utaulizwa ujitetee na mwingine. Hakuna kujitetea na mwingine, unakuwa kivyako. Haleluya. So ufanya haya mambo ukijua kwamba wewe utapepa mzigo, yani utapepa ya kwako mwenyewe mbele za Bwana. Wote tutaapia. Haleluya. Haleluya. Glory to God. So Paulo ni mwalimu, anasema basi na wasi munifuate mimi. Kwa sababu ukiona anaongelea hii, aidha ukiangalia kwenye muktadha utakuta kwamba kuna namna ambavyo watu walikuwa na waamini wanafuata viongozi wengine.
Huyu anafuata huyu, huyu anapenda huyu ndio anamfuata. So unakuta kama wanakawanyika. Mwingine fulani akisimama anapenda kumsikiliza kuliko fulani. Akijua fulani ndio atafundisha, anachelewa kuja kanisani. Paulo akasema, akajua hapa kuna shida, nifuateni mimi. Glory to God. Wakorintho wa kwanza 4:6. Hiyo ilikuwa 4:16, soma 4:6.
Mstari wa 6. Basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano.
Basi ndugu, Na kwani Wakorintho wa kwanza 4:16, basi Wakorintho wa kwanza 4:6 tena imeanza na neno basi.
Asa mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kutokupita yale yaliyoandikwa, ili mmoja wenu asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwenziwe.
Hallelujah. Glory to God. Unajua Paulo anapotaja Apolo. So kuna watu ambao, yani kuna mtu ambaye unajua, for example Paulo anapotaja Timotheo, anamtaja Timotheo kama mtu aliye na mfano mzuri wa kuigwa, si ndio? Unajua kweli ni kwamba mchungaji wako ndio anafaa akuonyeshe ni nani wa kuiga kanisani. Si kila mtu. Margaret amestuka hiyo. Hey. Unajua sasa ndio sababu watu hawajaelimishwa. Mtu anatafuta tu wake wa kuiga na kufuata. Akikatanga tamaa na yeye humu amekataa tamaa. Akiondoka church naye amemfuata unyo unyo. Mtu ambaye unaona mchungaji ana recommend kwamba fulani ni mfano mzuri wa kuiga, muige. Maana mchungaji amemtathmini. Haleluya. Ndio utaona mafundisho ya Paulo, kuna watu ambao anawataja kwa majina kwa uzuri. So Timotheo ni mmoja wa kuiga. Epafra, Tito. Anaitwa Epafra, eh? Epafra ni mtu mzuri, Tito ni mtu mzuri wa kuiga. Apolo hapa unasikia vile anataja ni mtu mzuri wa kuiga, lakini si kila mtu. Si kila mtu. Maana unaweza ukajikuta huyo mtu amekata tamaa na akakufunja moyo pia. Glory to God. Tulikuwa tumesoma yote. Basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu, unasikia? Yeye na nani? Apolo. Kwa mfano wetu mpate kujifunza kutopita yale yaliyoandikwa, ili mmoja wenu asijifune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwenziwe. Wakorintho wa kwanza 14:34. Wakorintho wa kwanza 14:34.
Wakorintho wa kwanza 14, mstari wa 34. Anasema wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Ehe, mnasikia?
maana hawana ruhusa.
Tuwasikie mkiongea.
Maana hawana ruhusa kunena bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena bali watii, kama vile inenavyo tu. So Paul haongei direct, si ndio eh? Anafundisha. Kuna mambo tu ambayo Paul alikuwa anasuluhisha kwa ajili ya wanandoa. Haleluya. Wanaitwa wanawake. Hebu soma mstari next.
35. Na wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao.
So ni waliooleka na waliooana, yaani watu walio kwenye mahusiano, yaani wale ambao wameoana.
Amen.
Haongelei akina Margaret.
Amen.
Tuko pamoja? Sasa ukiwasuia, ukitaka kuzuia watu tu utumie vipengele kama hivi kuzuia mtu anaitwa mwanamke. So kuna mambo tu ya ambayo ilikuwa inaleta shida kwenye ndoa. Unajua hizi ndoa pia kuna maneno. Kikishaumana nyumbani unaleta wapi? Kanisani.
Badala ya kuhubiri Yesu unahubiri mambo ambayo yanakutendekea wapi? Epukana, my friend. Ni Biblia, nafikiri tuko tu clear, tuko kwa neno la Mungu, si ndio? Yale unapitia nyumbani yanafaa yapaki wapi? Unajua, tukiwa na bibi, watumishi wa Mungu, bibi na bwana wakikosana, aleta kanisani? Si mmekosania nyumbani, mlikosania church? Sio ipaki nyumbani. Ukija hapa, onyesha kama mtumishi wa Bwana, hata kama umejeruhiwa. Onyesha kama mtumishi wa Bwana. So usilete makwazo ya nyumbani ukaleta kanisani. Makwazo ipaki nyumbani. Lakini hudumu neno la Mungu sawasawa na kile ambacho Mungu amekusudia kwa watu. Haleluya. Na watu wanaleta makwazo, kile ambacho anapitia anamwaga kanisani. Unamwaga mbele ya kina nani? Hao ni watakatifu, wanataka kujifunza Kristo. Wewe unawaambia vile ambavyo unapitia mambo nyumbani. Unawaambia vile mmekwaruzana nyumbani. Nani amekuambia ulete kanisani? So uletee mchungaji, kuja ushirikishe mchungaji, awaite muongee, si ndio eh? Sijui kama tuko kanisani. So unataka kutuambia ulilala njaa? Unajua tunaweza tukajua ulilala njaa hata bila kutuambia. Sisi ni watu wa rohoni. Hata kama hatutakwambia direct, katika maongezi tutakaoongea hapa mbele, utajua jamaa, huu ujumbe unaonyesha kabisa nilichokipitia. Na ndio sababu wakati mtu yeyote anapitia hali zozote, ukija kanisani, watu watakuwa wanazungumza kuhusu hizo hali unazopitia, na wewe hujawaelezea. So usilete makwazo kanisani, maana unaweza ukakwaza mtu mwingine. Tuko pamoja? Mnajua hasira zinaambukizana. Hasira inaambukizana, machungu inaambukizana. Usilete machungu katika kanisa, ndani ya watu walio hai. Glory to God. Ukitaka kuproceed vizuri katika huduma, jifunze kuwa strong, jifunze kuwa imara, jitie moyo. Hali unazozipitia Bwana anajua. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So kulikuwa na hali kama hizo, wanasimama, eh? So unakuta mtu analeta ujumbe kanisani, lakini ukisikia huo ujumbe unaangalia ujumbe si wa Kristo kabisa huu. Huu ujumbe anaongelea kile ambacho anapitia wapi? Nyumbani. Kama ni mama ama mwanaume, ataongea maneno, ukisikiza haya maneno unashika tu, unasema, unajua huyu haongelei ujumbe. Huyu anatuambia kile. Ndio sababu watu wengine unaweza jua kama wanaishi kwa amani kwa nyumba kupitia anapokuja kuongea, si ndio? Na unafaa ukiongea hata watu wasijue kama unapitia. Halo. Na huu udhaifu unakuwa na wamama sana. Si unaona ndio wanatajwa. Harusi seme nimeonea tafadhali. Huu udhaifu unakuwa, unajua mwanaume anaweza akavumilia hali nyingi bila kuongea. Lakini wamama wanakuwa rahisi kusema na kutoboka. Wanaleta aibu ambazo sikuwa ziletwe kanisani. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Matthew, Mungu akujalie tu neema. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Upate upafu. Na nilikuwa nakuelezea ka story kazuri. Ni kazuri haka story nimekuambia. Unajua vitu zingine mpaka tu unaweza ona zikifanyika kwenye ndoa za watu walio katika huduma, wakati mwingine usijudge. Maana mpaka ile siku utafika huko ndio ujue nini na. Mengine sio rahisi. Alafu unajua mtu ambaye ameitwa mwito kama mimi mchungaji vile unaniona hapa. Wakati mwingine unaweza pitia hali ngumu lakini unashindwa utaachaje huduma. So unaona inakuwa ngumu. So huduma inakuwa imekufunga. Lakini unajua mshirika anaweza fanya anything he wants, si ndio eh? Anaweza akafanya vile anapenda kufanya na afanye tu. So muombe kwa bidii wale mtaingia kwenye sehemu hiyo. Bwana awajalie neema nyingi, sio kidogo. Usikianga vita vya uchungaji ni kubwa.
Wengine wanasema natamani kuwa fulani. Wewe unajua anapitia nini? Wewe ongeanga tu natamani kuwa fulani, sawa. Utapitia kama yeye tu. Unataka kuwa kama Paulo? Unataka kuwa kama Musa? Musa alifika mahali akaokotewa mawe. Kaambiwa, my friend, utaturudisha au tukupike na mawe? Maana tulikuonya mapema, hukusikia. Kaa kwenye neema ya Bwana. So kazi ya Mungu lazima uwe na focus, kwa sababu mambo hayana budi kukuwepo. Hallelujah. Glory to God. Tunajitia nguvu katika Bwana. So habari ya wanawake wanyamaze katika kanisa si habari ya kwamba wasifundishe. Hii ilikuwa habari ya mambo ya kijamii. Paulo alikuwa anajaribu kusuluhisha ili kuwe na order. Unajua kanisa lisipokuwa na order, huyu atakuja aseme yake, huyu aseme yake, kunakuwa na mabishano. So mume wake akiwa hapo ni rahisi asimama aende nyumbani, si ndio eh? Kwa sababu si umeshamdhalalisha, si umeshamfunua, anasimama anaenda nyumbani. Mume naye akisimama afanye the same, naye mke asimame aende nyumbani. So Paulo anajaribu kuleta order kanisani, iwe ni habari za Kristo na mienendo yetu, si ndio eh? Tufundishwe habari ya neno la Mungu ili tuchonge mienendo yetu, tuchonge akili zetu, tubadilishe kufikiri kwetu ili tumfananie Kristo. So kwa hiyo mbali na mwendelezo wa kujifunza, unapokuwa unampata mtu, yani mbali na mwendelezo wa sisi kujifunza, mbali na mwendelezo wa sisi sasa, maana kuna mambo hapa nimeongelea vipengele kadhaa kuhusiana sisi kuwa na focus. Maana wewe usipokuwa na focus utafikia wengine. Mbali na mwendelezo wa kujifunza, kumbuka kwamba ukimpata mwenye dhambi anafaa na yeye aanze kujifunza. Unapompata mwenye dhambi unamweka darasani. Fanyia uinjilisti, mlete kanisani, mweke kwenye darasa. Tunamaliza tu kitu kadogo. Haya, Wakorintho wa kwanza 4:6. Hiyo tumeshasoma. Wagalatia 3:2.
Wagalatia 3 mstari wa 2. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlimpokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani?
So ni habari za imani, si ndio? Si matendo ya sheria, si mambo ya vitu. Ni habari za imani. Waefeso 4:20. Waefeso 4:20.
Efeso 4.
Basi ninyi
Mstari wa 20. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo.
Bali ninyi Haleluya. Wafilipi 4:9 mpaka 11. Wafilipi 4:9 mpaka 11.
Wafilipi 4 mstari wa 9. Nasema mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu.
So kuna mwanafunzi, kuna kuweko na mambo aliyopokea kwa mwalimu, kuyasikia na kuyaona.
Yatendeni hayo.
Hayo ndio unayatenda. So unapojifunza pia kuna kusikia, kuna kufanya nini? Kuna kuyapokea, kuyasikia na kufanya nini?
Kuyaona.
Kuyaona. Yatendeni hayo.
Na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
So hayo ndio itasababisha Mungu amani akuwe pamoja. So kuna mitembeo mingine ukitembea kumbe maji Mungu hawezi kuwa pamoja nao. Unaona hii Biblia vile ni tamu. So hili si swala la kutuambia wewe ukitembea kichwa juu, unatembea vile unataka alafu unajifariji. Hata kama ndio hatusemi ameondoka, lakini Mungu hatafanya kazi na wewe. Utamzuia Mungu. Vitendo vyako Mungu hawezi husika ndani. So ni rahisi sana kupatikana kwenye hatari hatari, si ndio? Kujeruhiwa, kidogo ajali imefanyika, umepigwa mguu umevunjika, kidogo utakosa protection. Maana shetani atakuwinda na kukufanyia kila anachotaka. So tunaposema Bwana anakaa ndani yetu milele, usianze kutumia hiyo kama kisingizio cha kutembea unavyotaka. Ukifanya vitu visivyo, Unataka kutembea kwenye huduma bila kufuata maongozi na maelekezo ya kanisa, alafu unatarajia kwamba Bwana anakaa tu ndani yangu. Bwana, my friend, si kama umeshaisikia panya, kama umeshaona panya amefinywa na mlango vile anapika nduru. Si rahisi usikie sauti ya panya, lakini mfinye na mlango. Ama ufinye pusi, paka, uone sauti yenye itatoka. Tutajua umefinywa wakati ambapo unatoa nini? So si swala la kusema yani kwa sababu umeinua kichwa alafu unaona kama tu vitu tunatembea tembea vizuri. Kuna ushimali utafinywa na mlango. Tutasikia sauti au tutajua. Usiwe mwanafunzi wa aina hiyo, si ndio? Sinafundisha vizuri jameni, sitakalo. Watu wawe makini. Wawe makini. Anasema tumesoma wapi?
9.
Ehe.
So mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo.
So nje ya hayo utakuwa salama? Huwezi kuwa salama. Ehe.
Na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Mstari wa 10, nalifurahi sana katika Bwana, kwa kuwa sasa mwisho mmeuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu.
11.
Kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo.
Ndio hicho ndio kitu nilikuwa naongelea kwamba jifunze kuwa radhi na kila hali zinazopatikana kwenye maisha yako. Si wakati unaongea na ujasiri kabisa, unaongea kweli. Wakati mambo haijakaa vizuri, sauti imeisha. Ni kama hela. Hela ni nzuri tu, lakini ukitaka kujua mtu ana hela, sauti. Kama hakuna hela, hata atakupika ngumi. Jifunze kuwa radhi na kila hali, si ndio, eh? Timotheo wa kwanza 2:11, maliza tu. Ehe, harakisha.
Wa kwanza 1, mstari wa 12. Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu.
Ni Timotheo? Unasoma?
Timotheo wa kwanza 1:12.
5:4, sorry. 2:11. Timotheo wa kwanza 2:11.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 11. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Timotheo wa kwanza 5:4.
Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 4.
Na wanawake mnashambuliwa sana.
Anasema
So unajua Matthew, hii mambo ni ajabu. Unajua hata kwenye makuhani hakuna wanawake wa Agano la Kale, si ndio? Ni wanaume, si ndio? Unaona vile mlikuwa mmepakuliwa. Mshukuru sana Kristo nyinyi, ambaye ameleta uhalisia wa kiumbe kipya kuwa halisi. Maana Mungu alikusudia iwe hivyo, lakini hao unaona vile walitembea. Mlinyimwa fursa ya kikuhani.
Tulinyanyaswa, Mungu akatuona.
Mnamshukuru Mungu kwa bidii kwamba amewaonea rehema. Amewakumbuka. Timotheo wa kwanza 5:4.
Inasema, lakini mjane akiwa ana watoto au wajukuu, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao.
Unasikia? Wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe. Ehe.
Na kuwalipa wazazi wao. Kwa kuwa hili lakubalika mbele za Mungu.
Unaona mambo ya mwenendo katika jamii. Glory to God. Timotheo wa pili 3:14.
Timotheo wa pili 3 mstari wa 14.
Ehe.
Anasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa.
So mtu anafaa akae katika mambo anayoyafundishwa. Ehe.
Na kuhakikishwa.
Ehe.
Kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao.
Haleluya. So hata watu unaojifunza kwao ina umuhimu mkubwa. Usijifunze kwa kila mtu. Kuna watu ambao unajifunza kwao. Haleluya. Glory to God. Alafu so nikiuliza swali, nini maana ya ukuaji wa kiroho?
Ni kukaa katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa. Nini maana ya ukuaji wa kiroho? So kuonyesha kwamba huyu mtu anakuwa kiroho ni kukaa katika mambo yale aliyofundishwa na kuhakikishwa kulingana na maandiko. Mambo ni mtu kukaa katika mambo yale. Kukaa katika mambo yale manake unayo yale ambayo unafunzwa, hayo ndio unakukaa ni kuyatendea kazi. Ni kuyahubiri, ni kuyatangaza kwa wengine. Mambo ambayo unakaa umefundishwa na umehakikishwa kwamba umepata elimu ya kutosha katika Kristo. So kuhubiri Injili ni kwa ajili ya wenye dhambi ili wapate kujifunza Kristo. Kuhubiri Injili ni kwa ajili ya wenye dhambi kujifunza Kristo. Na huko kujifunza ni kwa imani iliyo katika Kristo. Kuhubiri Injili ni kwa ajili ya wenye dhambi kujifunza Kristo, kwa ajili ya wenye dhambi kujifunza Kristo, na huko kujifunza ni kwa imani iliyo katika Kristo. Haina maana kwamba sisi hatujifunzi, tunajifunza maneno yale yale. Tunayapokea kwa imani. So tunapopeleka Injili tunapeleka kwa wenye dhambi ili tuwafundishe Kristo. Wajifunze. Tito 3:11 nasema, Tito 3:11, Tito 3:11, watu wetu nao wajifunze kutumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda. Kuna ama hebu Tito 3:14, hebu soma. 14 hivyo. Watu wetu nao wajifunze kufanya nini? Kutumu katika matendo. So Wakristo, wanafunzi wa Yesu, tujifunze kutumu katika matendo. So tunafundisha watu watembee kwa matendo mabaya. Lakini matendo mabaya ndio inaleta wokovu? No. Matendo mema ni mema, si ndio? Yeah. Lakini si kwa ajili ya nini? Wokovu. Wokovu ni kwa imani iliyo katika Kristo Yesu, si ndio? So kuna matumizi yaliyo lazima ili wasiwe hawana matunda. Waebrania 5:8. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Anaongelea kuhusu Kristo. So wakati mwingine tukija kama waamini, kuna wakati mwingine mambo ya tunapitia, unajua kuna mambo unaweza pitia pia kwa huduma, unapitia katika huduma. Jifunze kuwa mtii. Haleluya. Usitembee kwa kiburi kwa sababu aidha kuna namna ambavyo unaona mambo. Jifunze kwa Kristo kama vile ambavyo na yeye pia amepitia katika huduma yake na akakuwa mtii. Fanya hivyo. Fanya hivyo kwa ajili ya kufanya nini? Kufikisha. For example, unaweza kuwa mtumishi hapa na iwe kwamba utendewi, vile unavyotendewa si vile unavyotaka, si ndio? Si vile inavyokaa vizuri. Lakini kumbuka anasema hivi, anasemaje? Tumesoma, anasema na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. So Yesu alijifunza alijifanyaje? Alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Kwa nini aliendelea kutii katika mateso yaliyompata? Kwa sababu kuna kitu alikuwa na kinamngoja mbele, si ndio? Wokovu, kuleta ukombozi, si ndio? Atuletee ukombozi. Manake kuna wakati mwingine huduma mambo yasiwe vile unavyotaka. Either wakutreat vile ambavyo wewe hukutarajia. Ndio utimize kusudi la Mungu, focus kwa Bwana. Hallelujah. Glory to God. Ili utimize. Lakini ukiwa mtu wa kufunjika funjika moyo, umefunjika moyo, umeondoka, utajikuta umeenda mahali ambapo Bwana hajakusudia, si ndio? Sasa hiyo itakukarimu. Itakuwa kwako vigumu kutimiza kusudi ambalo Bwana alikuwa amekuitia. Tuko pamoja? Napoongea hivi, naongea nikisema nini? Kuna hali zinaweza zikakupata. Kuna vile huduma inaweza ikakutreat kwa namna ambavyo wewe hukutaka ama hukutarajia. Mpaka unaangalia unasema sijaamini kama kweli hivi ndio huduma kanisa linaweza litendea. Unahitaji kuwa mtii na kufocus. Glory to God. Bwana aliyekuita anakujua, si ndio?
So wacha kutimua, wacha kuanza kuleta vitina, waanza kuanza kuencourage wengine kinyume na mapenzi ya Bwana. Utakuwa unapiga kazi ya Mungu vita. Alafu mwisho wa siku ukipigana na Bwana unashinda. Inakaa sawa, eh? Glory to God. Na ukiona huduma kanisa litakutendea vyema, unafaa uhame kanisa. Na huko wenye utaenda alafu kuta watakutendea visivyo, tena utahama. Alafu mwisho wa siku, kuna siku utatimiza mpango wa Mungu kwenye maisha yako? Never. Glory to God. Kwa hiyo kuna mwendelezo wa kujifunza pia sisi. Licha kuwa sisi ni wanafunzi wa Yesu, tunapeleka injili, tujue tuna wajibu wa sisi kufanya nini? Kujifunza pia. Haleluya. Na ndio nashukuru kiongozi wetu ambaye ni OT kwenye hii section ametupa allowance kidogo ya kujifunza, si ndio? Maana tunaona hii tunajifunza specific kwa ajili ya uinjilisti. Maana sana sana kanisani mnaona kuna mafundisho kuhusiana na wanafunzi, kufanya wanafunzi, kuna uinjilisti, nini na nini, mafundisho yako mengi tutajifunza. So hii inatujenga na inatusaidia. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mwendelezo wa sisi kufanya nini? Kuendelea kujifunza pia. So hivyo tunapozungumza kwa habari ya kutengeneza au kufanya wanafunzi, tutakuwa na maana gani? Hivyo tunapozungumza kwa habari ya kutengeneza au kufanya wanafunzi, tunakuwa na maana gani? Tunapozungumza kwa habari ya kutengeneza ama kufanya wanafunzi, tutakuwa na maana gani? Hiyo andika hiyo ndio nikupe jibu. Tunapokuwa tunazungumza kwa habari ya kutengeneza wanafunzi au kufanya wanafunzi, tunakuwa na maana gani? Jibu ni hili. Tunakuwa na maana gani? Kutengeneza wanafunzi ni kuwaweka katika mtindo unaowafanya wawe na mwendelezo wa kujifunza. Kutengeneza wanafunzi ni kuwaweka katika mtindo unaowafanya wawe na mwendelezo wa kujifunza. Ndio unaona maji tunapambana hapa na matarasa, si mchezo. Tunapikwa chenga, tunapikwa kona, si rahisi. Mimi na Matthew tu ndio tunajua. Kutengeneza wanafunzi ni kuwaweka katika mtindo unaowafanya wawe na mwendelezo wa kujifunza. Sasa wakati tunafuatilia matarasa, msitulaumu. Nafikiria leo imetupata kilia kutokana na maandiko vile tumesoma maandiko. Kwenye muktadha wa somo letu, umeona eh? Ni kuwaweka katika mtindo wa mwendelezo wa kufanya nini? Sasa nyinyi mnataka mturukishange tu. Ikifika wakati wetu wa matarasa, ni rahisi sana kukubali kwamba kitu kingine ikiingilia hamna shida. Maana mimi natafuta mwanafunzi mmoja ambaye anasema hapana, hii isifanye tusiwe na matarasa leo. Lakini kila mtu nasikia ana smile, ana smile, anasema, haleluya, angalau. Si nataka kuona wanafunzi wakiwa na hamu na shauku ya kusema wewe, matarasa Sunday mbili hatujakaa kwa matarasa, walimu wetu bana, tuna queue. Inatuchenga. Mati huko anapikana watu kwa post. Anapitia kwa post, ameshahepa na back mkononi, chwaf, ameshaenda. Wacha niwaambie ukweli. Unaona nyinyi ambao mko hapa mmengojea kusikiza haya mafundisho, mna heri. Wewe si mchache na wewe si mdogo. Nikuhakikishie kabisa. Wewe umepita watu mamilioni. Kuna wengi ambao leo hii, unaona chenye tumefanya leo, kuna wengine wamefanya exactly. Lakini kanisa la watu 500 amebaki na watu 20 ndio anawafundisha sasa hivi. So wewe uko miongoni mwa wanafunzi watiifu. Maana usiniambie, najua una mali ulikuwa uende, una shughuli ulikuwa ufanye, kuna mambo unataka kuyafanya, lakini umeketi hapa, wewe si mtu wa kawaida. Yaani usiwahi jidharau katika hilo. Kukaa hapa ibada ya pili, na hii ndio Mungu anaangalia na kupima na kuona kweli nina watu kweli wanaoweza kusimama kwa ajili yangu. Kuna watu wanaoweza kuvumilia kwa ajili yangu, wanitangaze katika hali zozote, Kwenye majira ambayo haiwaruhusu kunitangaza, naweza nikapata watu wanaoweza kusimama na kutangaza habari zangu. Mokan, tik. Si rahisi, ila tik. Hata kama unasikia kiti inachamuka, unasema pastor, siamaliza tu jameni haki. Afadhali useme humo ndani ya moyo siamaliza, lakini bado unafanya nini? Umeketi. Ni baraka na ni heshima kuu. Haleluya. Unajua una right ya kusema moyoni siamalizia tu kwa hiyo kifungu, akisoma tu aseme tusimame. Uko na right kwa sababu inaeleweka. Lakini Bwana anakuwa amekufanyia nini? Umeliko yule ambaye amesikia tuna matarasa leo la uinjilisti akafanya nini? Akaenda nyumbani. Aidha akapuuza, aidha akaona kwamba mambo yake ndio vipaumbele. Kwani hapa si kila mtu ako ana vipaumbele. Sister Milly, congratulations yule dada pale nyuma. Alikuwa anataka kwenda. Nikamwambia last Sunday hujakuwa. Si leo afadhali ukae kwenye tarasa. Amekaa ametulia. Ni baraka. By the way, ni vile tu sina jambo vile naweza kuwapa. Sijui niwapee nini, sijui niwafanyeje, lakini na furaha. Haleluya. Ukweli, ningekuwa tuna uwezo wote wa kufanya moyo wako ufurahie. Yaani ningefanya utoke tu hapa kama umefurahi kweli kweli. Lakini sasa nifanyeje? Na wajia neema ya Bwana. Haleluya. Naweka katika mikononi mwa Bwana watunze. So kutengeneza wanafunzi ni kuwaweka katika mtindo unaowafanya wawe na mwendelezo wa kujifunza. Na ndio maana wakishakuja kanisani watapata program za kujifunza ili kuendelea kujifunza. Na ndio maana wakishakuja kanisani watapata programs za kujifunza ili kuendelea kujifunza. Yaani wanapokuwa wamekuja kanisani watakuja programs imewekwa, mipangilio imewekwa kwa ajili ya kujifunza ili waendelee kujifunza. So kanisa linafaa liwe na matarasa. Likiwa kanisa kubwa lina watu wengi, wawe na matarasa mengi, si ndio? Kanisa halifai kukosa matarasa ya kujifunza neno la Mungu. Maana kuna mambo mengine tunayafundisha hapa yanahitaji tukae kwenye matarasa face to face, si ndio? Tunaelezana, tunaulizana maswali, tunakuwa imara. Haleluya. Ndio maana wakisha kuja kanisani watapata program za kujifunza ili kuendelea kujifunza. Tumaliza na mstari wa mwisho, somi mwingine, huu ndio wa mwisho kwenye chapter part 3. Mathayo 27, Mathayo 27:57. Matthew 27:57.
Mathayo 27 mstari wa 57. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya.
Kulikuwa na mtu tajiri. Tajiri. Ukiona Biblia imekutaja tajiri, my friend. Huyu usimfananisha na yule tajiri mdogo wa kwenu, wa kijiji huko. Ukisikia anataja tajiri, huyu mtu wa Biblia. Wacha wewe. Matthew, tajiri wa Biblia unafikiria ni yule wa kijijini huko nyumbani? Wacha yule unamjua wewe. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Sasa nani alikwambia matajiri hawaokoki? Ati ni vigumu matajiri kupita katika hilo tundu la shindano. Wewe wacha mambo yako. Matajiri waliokoka kwa Biblia wengi sana. Unajua hata Ibrahimu alikuwa tajiri, Isaka alikuwa tajiri, Yakobo alikuwa tajiri. So wokovu si wa watu masikini. Wokovu ni wa watu wote walioko duniani. Uwe mtumwa, uwe wewe si mtumwa, uwe maskini, uwe tajiri. Injili ni moja na injili ni ya Kristo. Haleluya. Inaokoa wote. Sasa ni umeona umeshangaa, kuna tajiri Yusufu wa Arimathaya alikuwa mwanafunzi wa nani? Na huyo ndiye alimzika Yesu, ndio? Huyo ndiye alimzika Yesu. Na nimeshawahi kufundisha kama Yesu alikufa msalabani na asizikwe, basi kifo chake ni hasara. Tuko pamoja? Kama angeachwa msalabani aliwe na wanyama, Aliwe na ndege kule, maanake kifo chake hakina maana kwetu. So kuzikwa kwa Yesu Kristo kuna maana. Maana kama hakuna kuzikwa hakuna kufufuka, si ndio? Sasa mnaona Yusufu alifanya kazi ya Mungu ama hakufanya? Alitimiza kusudi la Bwana. We love him. Nampenda Yusufu. Takapofika kule nitamtafuta. Mpaka nimtafute Yusufu. Penye atakuwa ameketi. Akikutania mbinguni katika Bwana. Mwambie ndugu ulifanya vizuri. Halafu tajiri, tajiri huyu. Halafu mtu hana kitu unaringa. Unasusia kumtumikia Bwana na huna kitu. My friend, wakati mwingine kuwa tu ashamed. Huna kakitu na unasusia kutumika. Na huyu ni tajiri, mpaka ameandikwa kwa Biblia anaitwa tajiri. Anatumikia Bwana. Yeye ndiye alienda jioni, akaenda kuchukua, akaomba ruhusa ili apewe mwili wa Kristo, na akapewa mwili wa Yesu, na akaenda kuzika huo mwili. Hallelujah. Glory to God. Huyo ndugu alifanya kazi ya maana sana. So, namna gani unatengeneza wanafunzi? Unawafundisha zaidi, ndivyo ambavyo Yesu alifanya, alifundisha zaidi. Tumemaliza, usiendelee kupita hapo tafadhali, usiwe na wasiwasi. Namna gani unatengeneza wanafunzi? Unawafundisha zaidi, ndivyo ambavyo Yesu alifanya, alifundisha zaidi. So mkiona kabisa tunafundisha zaidi, pia wakati mwingine mnatuelewa. Hili si kanisa la 40 minutes. Ni kanisa watu wanakaa kwa darasa. So kufanya wanafunzi unawafundisha zaidi kama vile Yesu alivyofanya. Muda ndio huwa haututoshi. Unajua maji kusimama hapa 5